Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba na ripoti kutokea hapa jijini Dar es Salaam ambapo miili 13 ya watu waliofariki baada ya kuporomoka kwa ghorofa Kariakoo itaagwa leo Novemba 18 mwaka 2024 kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 jioni katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambapo pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana wakati akitangaza idadi ya vifo ambavyo vimetokea alitangaza pia kugharamia matibabu kwa majeruhi waliopatikana kutokana na ajali hii ya kuporomoka kwa ghorofa huko Kariakoo, pamoja na kugharamia gharama zote za mazishi. Na hapa askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ pamoja na wananchi waliojitokeza katika hospitali ya Amana wakishiriki katika zoezi la kupakia miili ya marehemu katika gari ili kuelekea katika viwanja vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuagwa rasmi.
Yeye ndio maanake kama ingekuwa hao watu wake wako vizuri ni kikombe
Tangazo, kuna mwili umeletwa sasa hivi, ambaye hajatambua mwili wa mtoto wake atuone hapa ili akautambue mwili.
kipale.
Kuanzia kesho
Yeye ndio maanake kama ingekuwa hao watu wake wako vizuri ni kikombe kipale.
Tangazo, kuna mwili umeletwa sasa hivi, ambaye hajatambua mwili wa mtoto wake atuone hapa ili akautambue mwili.
Kuanzia kesho
Yeye.
Kuanzia kesho watakaowapata wote kuanzia kesho, Kuanzia kesho watakaowapata wote kuanzia serikali. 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 Kuanzia kesho watakaowapata wote kuanzia serikali.
Kuanzia kesho watakaowapata wote kuanzia serikali. Kuanzia kesho watakaowapata wote kuanzia serikali. Kuanzia kesho watakaowapata wote kuanzia serikali. Kuanzia kesho watakaowapata wote kuanzia serikali. Kuanzia kesho watakaowapata wote kuanzia serikali. Kuanzia